Khair وأعذنا شر كل ذي شر برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله عليه
Alhamdulillah.
Hii wa barakatuh.
Msiba.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ba'du. Naam, kubwa ni hija. Hija ni jambo kubwa ambalo kila mmoja akipata nafasi. Nimekuita bwana ili nikushukuru.
Asante sana Sheikh.
Mungu akubariki sana, awabariki sana wote.
Anawe pia. Asante sana Sheikh.
Nawashukuru sana bwana.
Nashukuru sana Sheikh.
Mungu akubariki bwana.
Nashukuru nawe pia.
Asante. Bwana.
Nashukuru sana mheshimiwa.
Asante bwana. Umefanya kazi kubwa, nashukuru.
Nashukuru sana. Naomba neema za Allah ziendelee kuwa na mimi.
Amin.
Asante sana mheshimiwa.
Amin. Mungu akubariki sana.
Ufike salama mheshimiwa.
Asante.
Asante.
Afande.
Naam, hija ni jambo kubwa ambalo kila anayepata nafasi anahitajika aende, na tunamshukuru Mungu kwa mwaka huu kwa kupitia taasisi ya Zamzam tumesimamia mahujaji 156 kufanya ibada ya hija, na bahati nzuri wamefanya ibada wote vizuri sana. Kulikuwa na wazee na kulikuwa na wagonjwa sana kiasi walikata tamaa, lakini wote waliweza kufanya ibada vizuri bila tatizo lolote. Na kwa ujumla, jambo la ajabu ni kwamba waliokuwa wagonjwa asilimia kubwa wamepona. Ndio moja ya maajabu makubwa ya haji, moja kwa tatizo kubwa la moyo, lakini kwa hakika ye mwenyewe anasema kapona kabisa, wala hasikii tena matatizo. Kwa hiyo hija ina mambo mengi. La mwisho, nawashukuru waumini wote, Waislamu wote waliokuja kutupokea katika siku ya leo, na kubwa zaidi tu ni kwamba watu wajitahidi kwenda haji katika umri mdogo, katika umri ambao bado mtu una nguvu, kwa sababu hija ni kazi kubwa. Hija si starehe, na wanaokwenda haji ni watu ambao wameamua kweli kweli. Nyinyi waandishi wa habari mna habari kwa wale ambao mnawahoji maajabu yanayotokea kwa mtu namna alivyojikusanya mpaka kwenda haji. Tulikuwa na mzee mmoja ambaye yeye kauza ng'ombe wake 12 ili aende haji. Kwa utakuta kwamba watu wanaokwenda haji haswa hawaendi kutembea, ni watu waliodhamiria hasa ibada. Na Mwenyezi Mungu azidi, tunamuomba sana tukubalie hija zetu, lakini kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyowataka mahujaji waombee dua watu, basi tunaombea dua watu wote, twaiombea dua nchi yetu, twaombea dua viongozi wa nchi yetu, Mwenyezi Mungu awabariki, tumuombea dua rais na wengine wote waliokuwa chini yake, Mwenyezi Mungu awabarikie. Kubwa sana watu wajitahidi kwenda haji. Ni fursa kubwa, ni fursa dhahabio kwa Muislamu ambayo inakuweka karibu zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi ni hayo.
Sheikh Samani, kabla ya kumaliza, neno moja kwa mahujaji ambao wamerejea, unahusia nini?
Mahujaji wana kazi kubwa kwa sababu wao wenyewe wameona hija namna ilivyokuwa ngumu na nzito, kwa hiyo na namna ambavyo inakuwa kama fursa kubahatisha. Kwa wana kazi kubwa ya kulinda maisha yao wasichafuke, waendelee kuishi katika haji. Waambie kurekodiwa.
Nani Sheikh anarekodi kwa anasema Sheikh anarekodi.
Waendelee kuishi katika utaratibu huo wa haji, kufuata amri za Mwenyezi Mungu na makatazo yake. Unajua hija Ni siku chache, ni ayamu maadudati, lakini zinamweka mtu katika uchamungu wa hakika. Sasa kwa mahujaji waliorudi ni kwamba wazilinde haji zao. Tabu kubwa wameipata, dhiki kubwa ile, na ni kwamba ni bahati amepata mtu aishi katika yale mafundisho ya hija kwa ujumla wake wote.
Sheikh, kuna watu mara nyingi ambao hawajaenda kabisa hija wanaogopa, wanaambiwa kwamba Maka kule kuna mazingira magumu ya utendaji wa ibada ya hija. Lakini tunavyofahamu kwamba kila mwaka taasisi au Wizara ya Haji Saudia inaboresha mazingira. Si unaweza kuambia nini wa kulingana?
Hali ni nzuri sana. Sisi tulikwenda na vijana wengi na wazee wengi, lakini nyongeza ni kwamba pia tulikwenda na wagonjwa. Wewe unakumbuka wakati tukiwasimamia semina tuliambia kila ambaye atakaye kwenda haji tutahakikisha kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu atahiji bila tatizo lolote. Wamehiji watu, kuna mtu alikuwa na operation ya moyo miezi mitatu, lakini kaenda haji kafanya vizuri tu, japo tunashauri pia wagonjwa wafuate maelekezo ya madaktari. Lakini hii ni kielele na mgonjwa na mzee kama yule mlivyokuwa mnaona pale tunamsukuma, ni mtu mzima. Wazee wengi ni kuanzia miaka, walikuwa wazee wa kikweli kuanzia miaka 85 kwenda juu tulikuwa nao katika haji, lakini wamefanya vizuri. Ni kuonyesha mazingira ya haji ni ya kawaida tu, haya mengine ni propaganda tu si kweli. Lakini mtu asihofu kwenda haji kwamba atashindwa kufanya ibada ya hija, hapana. Watu wamejipanga vizuri, na bahati nzuri wanaosimamia haji ni wazoefu wakubwa sana katika ibada ya hija. Kwa hiyo kila atakaye kwenda haji, na hakika kwa taasisi yoyote, na hakika kwamba atahiji.
Oya.